Daktari Tausi. Daktari Tausi, PhD holder.
Kwa imo?
Sasa bwana mtu tafadhali bwana.
Imo?
Tafadhali bwana. Unazungumza Dr.
Imo?
Tausi rafiki yangu? Bwana tafadhali bwana.
Maana watu wanaambiwa tu dokta bwana yule anafundisha huku, anafundisha ni Algeria. Ni
Morocco. Morocco bwana. Bwana vipi bwana? Bwana wewe bwana acha haya mambo bwana, acha haya mambo bwana.
daktari. Na
Ukiambiwa Azam maana yake kubwa kuliko ndo maana yake hiyo, ndo hiyo maana kubwa kuliko.
ndio maana nasemaje, hii elimu umeitoa Babu Zaka tu wewe, ambayo wewe hujajipata jina la umwalimu. Hata jina la nani hujajipa.
Kwa sasa hivi kuanzia sasa hivi chochote ambacho kiko associated na Azam FC, mtu yoyote ambaye yuko associated na Azam FC unapotaka kumtamka lazima uanze na dokta. Kwa hiyo Dr. Zaka, Dr. Popat, Dr. Ibwe, Dr. Tausi, Dr. Feitoto, yani lazima uanze na dokta, lazima dokta tupu. Yani hapa ni Chamazi sasa hivi ni nyumbani kwa madokta tu.
Kwa hata Babu Zaka sasa hivi tumuite Dokta
Dokta bwana wewe bwana, Dr. Zaka, acha habari zako bwana.
Zaka.
Dr. Zaka.
Hata kwenye usemaji unakuwa dokta.
Dokta, yani huko sasa hivi ni huko sasa hivi ni kupanda hadi darini tu.
Hivi.
Ne, panda hadi darini. Unajua panda hadi darini?
Utakachotoa dokta kutakuwa na mtu akukataa kweli? Ukishasema dokta kuna mtu akukataa?
Na watu muambie ni dokta wa falsafa.
Tausi.
Dokta wa falsafa ana PhD, yani PhD ni udaktari wa falsafa. Wa falsafa maana yake kuna daktari tabibu. Yaani mtu anakuwa labda na wanasema wale medical officers au ma MS, medical assistant wale. Dokta naye ni daktari, si unamkuta hospitali anatibu? Yule daktari tabibu. Lakini daktari wa falsafa, mtu mwenye PhD.
Falsafa za mwanadamu zile.
Ndio madaktari unaokuta complex sasa. Madaktari wa unaokuta complex ni wa falsafa ambao wamefanya utafiti na wakawasilisha utafiti wao, wakaandika kitabu kikapita, ndio unakuwa daktari.
Daktari. Sasa dokta, mimi kuna jambo nataka uthibitishe kidaktari.
Naam, nakusikiliza.
Bwana, jana kuna jezi zimetambulishwa wanasema zimefanana na zenu.
Sasa kidaktari hiyo sio kitu muhimu sana kwenye mpira.
Kidaktari.
Kidaktari sasa.
Kidaktari.
Kidaktari hiyo sio, ni vitu vya kupuuza tu na kuendelea na maisha mengine. Kidaktari hiyo sio kitu cha muhimu sana.
Sasa daktari tia neno kidogo.
Daktari unatakiwa useme kwenye vitu vya maana. Tofautisha sasa watu wenye PhD na watu wasionayo. Hapo ndo tofauti utaikuta. Madaktari wa Chamazi, madaktari wa Azam FC hawezi kuzungumzia vitu hivyo vidogo sana.
Bwana daktari.
Washavuka huko daktari sasa.
Lakini umeona jezi jana?
Mimi nimeona jezi jana, juzi, kabla ya juzi, kabla sio kitu kikubwa sana.
Mpya tunazungumzia kuna timu zimezindua jezi mpya jana.
Mimi kuona kutoona sio kitu kikubwa sana. Kwa wala sio kitu cha kushughulisha kuzungumza. Unaongea na daktari shehe.
Shehe, daktari sasa.
Huku unaongea na madaktari huku. Huku daktari hapotezi muda kuzungumza vitu vidogo hivyo.
Daktari kwa nini unashindwa kuthibitisha?
Hivyo vitu vidogo wanazungumza wadogo wadogo.
Vitu vikubwa mji.
Watafuteni watu wenye bachelor, wenye masters. Sisi wenye PhD hatuzungumzii hivyo vitu.
Watu wanasimamisha mji kwa vitu hivyo hivyo.
Hicho ni kipaji kingine akihusiana na udaktari. Hiyo kusemesha uji ni makarama ya Mwenyezi Mungu. Hiyo haihusiani na udaktari. Ukiwa kama daktari, hivi vitu unaachana navyo. Havikuhusu. Yaani lazima kuwe na tofauti kati ya maamuma, unajua maamuma? Kuna tofauti kati ya maamuma na maimamu. Lazima kuwe na tofauti. Tofauti kati ya wasio na elimu na walio na elimu. Tofauti kati ya wasio na PhD na wenye PhD. Huku Chamazi sisi ni PhD holders, hatuzungumzi hivyo vitu.
Mshavuka mna huko.
Shavuka siku nyingi sana, shavuka huko.
Daktari unapigiwa simu na madaktari wenzako.
Na heshimu ambacho tunakifanya sasa.
Kwa hiyo tuendelee.
Tuendelee.
Bwana daktari, ligi zimesimama ndio inakaribia kurudi sasa hivi. Bwana tuambie madaktari wenu hapa Azam, wachezaji nini wanaendelea daktari?
Madaktari wetu kama 6 au 7 hivyo walikuwa kwenye timu ya taifa wamerudi. Dr. Mustafa Mohamed Mustafa alikuwa akitumikia Sudan, na Dr. Mutasingwa, Dr. Feitoto, Dr. Lusajo, Dr. Pasco wote wamerudi. Tunaendelea na mazoezi yetu kujiandaa na mchezo unaokuja. Madaktari wengine ambao walikuwa na majeraha, Dr. Sopu, Dr. Tepsi, Dr. Chelambo, na wenyewe wamepona majeraha yao. Sasa wapo kwenye hatua ya pili ya matibabu inayoitwa physiotherapy.
Daktari.
Kidaktari hiyo kidaktari ni physiotherapy.
Ndio.
Physiotherapy ni mazoezi tiba. Ni mazoezi tiba.
So wametoka kwenye hatua ya tiba ya yale majeraha, wanakuja kwenye mazoezi tiba, wakitoka hapo waje kwenye mazoezi ya utimamu wa mwili wawe tayari kucheza. So tarehe 1 mwezi wa 12, kidaktari wanasema tarehe mosi, sio tarehe 1. Tarehe mosi.
Daktari Zaka unazungumza sasa.
Nazungumza Daktari Zaka. Kuanzia Disemba mosi wataanza hiyo mazoezi hayo ya fitness. Watafanya kwa takriban mwezi mmoja. Kufika Januari mosi watakuwa tayari kurudi uwanjani. Kwa hiyo mambo yanaenda vizuri katika mtindo huo na tunamshukuru Mungu.
Tumeongea na Jibri pale, anasema msimu huu anataka ubingwa. Maneno ya Jibril Sillah hayo.
Akisema mchezaji jambo zuri kwa sababu wanaoshinda ubingwa unajua ni wachezaji. Wachezaji ndio wanashinda ubingwa. So kama amewaahidi mashabiki unajua wanaandika hiyo. Wanaandika hiyo. Kwa hiyo ni jambo zuri na sisi tunafurahia hiyo. Dokta, alafu hujamtendea haki.
Nikamuuliza wewe unaona
Unasemaje tu Jibril Sillah? Kama unawataja wengine bwana, sema Dr. Jibril Sillah.
Bwana Zaka.
Hawa ni madaktari wenye PhD. Ukiwasikia madaktari wengine kote huko ni wa uongo. Madaktari wa kweli wako complex. Wana PhD, Dr. Sillah, Dr. yoyote unayemsikiza hapa ndo dokta kweli kweli. Wengine wanaweza kawa ni madaktari wa heshima, unajua madaktari wa mtaa. Unajua si nchi hii tumebarikiwa madaktari wengi. Kuna kwa mfano tulikuwa na Dr. Remi Ongala, sio kama ushawahi kumsikia. Mwenyezi Mungu amlaze mahali pema peponi huko aliko. Alikuwa dokta lakini hakuwa dokta wa kusoma. Yaani mtaa ulimpa heshima hiyo, unafahamu eh? So hao madaktari wengine wepi? Lakini madaktari wenye PhD waliofanya utafiti, walioandika thesis wako complex.
Dr. Zaka unazungumza. Sasa mimi nikuache kwa.
Umesema vizuri sana, asante sana.
Babu Zaka anarudi kwenye jina lako Babu Zaka.
Umesema vizuri sana. Hapana, unitendee haki, sema Dr. Zaka. Hebu sema kwanza, sema Dr.
Anarudi kwenye ile ya kwanza nilipiga.
Zaka. Sema Dr. Zaka kwanza.
Dr. Zaka.
Umesema vizuri sana.
Shukrani sana.
Asante sana.